Na kwa nini? Kwa sababu ukiata ya maana utashika sokuwa na maana. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Hakuna alona ya maana akafanya asokuwa na ya maana. Wewe angalia mtu ambaye kwamba mshuhudisha wewe ni biashara, umwambia bosi, hebu nielezee wewe mara hii uchaguzi wa mtaka kiongozi gani? Mwambia mimi awe yoyote, mimi nitakutafuta mimi mwenyewe utafuta kazi, nitakiani ona uchaguzi wao apatao hatoniangalia mimi, tajiangalie mwenyewe na familia yake. Mimi mwanzo hata niangalie mimi mwanzo, mimi position gani mimi hapa utafuta kazi, sijui nitaipata wapi. Wewe utakuniletea habari hizo? Wewe ni mwanzo zungumzia na mimi. Tulikuwa kama ule kiswa bwana mmoja alikwenda kutoa wadhi msikitini, siku ya kwanza kutoa wadhi, watu mashallah uka. Sasa yeye kawa huelezea kisa cha Nabii Allah Isa. Kaelezea siku ya kwanza kisa cha Nabii Allah Isa kirefu, kaelezea siku ya pili, siku ya tatu akafika Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu amemuinua amempeleka mbinguni. Kimaliza kutoa kiswa, watu wote nda zao msikitini, kwa ule shekhe pale pale msikitini. Siku hiyo baada ya kumaliza kuelezea Nabii Allah Isa huko mbinguni, akasema inshallah na kesho tutaendelea. Mmoja akainua mkono, shekhe, nina suala, huyu Nabii Allah Isa mbinguni hula nini? Kaambia wewe sikujua ushekhe wako hapa msikitini hula nini? Wewe hutaki kujua huyu shekhe aliyoko msikitini, unataka kumuona Nabii Allah Isa, unataka kumwalika? Sasa wewe unataka mimi niwe hao, si mwanzo ujue mimi tu kwanza mimi nina kazi gani mimi. Kwa hiyo ukikosa kufanya litakiwalo, siku zote utafanya lisotakiwa. Asema elewa siku zote katika maisha, wakati utakapomsaidia mwenzako, muondolea shida mwenzako, hata kama hatokushukuru, hata kama hatolitambua lile, lakini jua katika moyo wake, katika akili yake halitomuondokea. Wema, Waswahili kwambia wema hauozi. Maanake hata usipotambulikana, yani hauwezekani siku ya siku atakumbuka. Na wenyewe siku zote kwambia fanya wema kwa alo mwema na asokuwa mwema. Ukimfanyia mwema, ukifanya wema kwa alo mwema, umefanya wema kwa anaostahiki kufanyiwa wema. Ukifanya wema kwa asokuwa mwema, umefanya mema kwa ajili wewe wastahiki kufanya mema. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili? Yaani mimi yule nilomfanyia si mwema, lakini je, mimi sistahiki kufanya mema? Sasa wewe fanya mema, ikiwa ulomfanyia astahiki kufanyiwa mema, ni wewe umemfanyia wema anayestahiki kufanyiwa wema. Ikiwa ulomfanyia wema hastahiki kufanyiwa wema, wewe wastahiki kufanya wema. Na ndipo pale tumuomba hapo Mwenyezi Mungu tukamwambia, ya Rabbi, nipe. Ikiwa mimi nastahiki kupewa basi nipe. Ikiwa mimi sistahiki kupewa basi wewe wastahiki kunipa. Unaona? Sasa njia zote hana budi Mungu akupe. Kwa sababu umemwambia nipa, ikiwa mimi nastahiki nikupewa kweli basi nipe kwamba mimi nastahiki. Ikiwa mimi sistahiki lakini wewe wastahiki kunipa, sababu wewe humkatazi akuombaye na mimi nimekuomba. Umeona? Angalia watu walivyokuwa mahodari kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu hakasiriki, lakini wewe mwende tajiri mwambie bose, nipe bwana. Kwa nini nikupe? Nipe kwamba mimi nakwambia nipe. Kama mimi sistahiki kunipa basi nipe kwamba wewe bosi unipe. Sitaki kukupa, nenda zako. Lakini Mwenyezi Mungu wala hakasiriki. Subhanallah. Kadhalika watuambia siku zote lazima tuelewe, mimi na wewe, ukimwona mtu, ukimwona Muislamu yoyote mambo yake hayako straightforward, hana jambo hata moja liko limenyoka hivi, yani hana hata moja akilifanya lawa, hana hata moja akilifanya lawa, yani lawa vile ambavyo kwamba yeye atarajia. Jua siri kubwa katika kuharibikiwa katika yale mambo yake ni kukosa kuwa na intidhamu katika swala. Yani anta satabqa fi dairati dhaya Ma lam takun sala fi ulawiyatak. Wewe siku zote utapotea, mambo yako yatapotea potea, mambo yako yataharibika haribika, maadamu wewe swala haiko katika first priority, kwa sababu huwezi kufaulu. Kufaulu kwa wanaoswali, na ndio tukawekewa adhani, huambiwa hayya ala sala, jambo la pili tukaambiwa hayya ala. Na Mwenyezi Mungu alinena kitambo, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala, walipopoteza sala ittaba'u shahwa, walipofuata matamanio. Ukimwona mtu afanya hata akili yake mtu malo iwafanya, jua siri ya kufanya yale ni kwamba haswali. Lakini aswalio hukaa akapima, hukaa akashauri, hukaa akafikiria, hukaa akaulizia, kwa sababu ile swala yamkataza. Lakini adha'u sala wattaba'u shahwa, natija fasafa yalqauna ghayya. Hiyo ndo natija, kupotea sasa, kuharibikiwa, kutonyokewa katika mambo. Na ndugu yangu, usiswali kwa ajili mambo yako yawe sawa. Swali kwa ajili Mola wako ataka wewe ufanye nini? Akikutengezea ni yeye, asipokutengezea wewe tekeleza lako, mwachie na yeye afanye kazi yake. Tatizo utaona mtu uswali kisha akakwambia, ustadhi, mimi bado nimeshika swala, lakini mpaka sasa mambo yangu hayajakuwa mazuri. Yani kama wewe ulikuwa na mambo mazuri bila swala, onesha ungeswali maisha yako. Kuna watu swali ni kwamba mambo yafanye nini? La, usifanye ibada wala usitoe kwa ajili wala wewe kila ufanyapo, innama nut'imukum liwajhi la nuridu minkum jazaan khalas. Yeye amenambia mfanye, mimi nafanya. Lau atanipa mitihani kila siku nitazidi kufanya, halitolinirudisha hata kinyume. Usiwe kama ule bwana mmoja. Kuna bwana mmoja alikuwa haswali na ana mifugo mingi, ana mbuzi wengi na haswali. Mke wake umwambia, wewe bwana, Mungu amekupa neema kama hiyo, hutaki kuswali wewe vipi bwana? Si haki namna hiyo. Neema hizi uliopewa na Mungu, na hata wewe humshughulikii, hata huende ukamwabudu angalau ukamshukuru. Sawa mke wangu, nimesikia, inshallah sasa nitaanza kuswali. Yule bwana akianza kuswali, akienda siku hiyo ameswali, akirudi mbuzi mmoja amekufa. Mimi mbuzi alikizaa, sasa kuswali ndo ameanza kufa. Mke wake akamwambia, labda bahati mbaya. Akaenda kuswali alasiri, akirudi mbuzi wa pili. Mambo gani? Akaenda kuswali magharibi, akirudi mbuzi tena. Sasa hizi swala zimekuwa huwa sumu hizi. Akaenda isha, alfajiri, akamwambia mke wangu, wajua nilipokuwa si swali mbuzi alikizapata, sasa nimekuwa mimi uswali hufa. Mke wake akamwambia, wewe subiri, inshallah Mungu ni mtihani uangalia, lakini atabadilika. Basi kaule bwana huswali hivyo hivyo, huswali hivyo hivyo, mbuzi hufa. Sasa ametafshika, amekaa hajui afanye nini. Kuna kibuzi kimoja kimebakia, kimoja tu kijidogo, kimekuwa huja kimdunga huko kimdunga huko. Akakiangalia akamwambia, we, hata raka moja nyingi kwako wewe. Nitakupigia takbiratul ihram hapa hapa kwa kukaa, utakwenda zako. Sasa maana yake ajua yeye dawa rahisi ya kuua mbuzi nini? Astaghfirullah. Ni mtihani tu. Na kuna watu namna hii wakishika, alikuwa hashiki ibada siku zote, mambo yayaona kazi zaenda vizuri, sijui nini si. Akianza kushika ibada, mitihani ikianza uona da, mbona ibada hii niletea mitihani? Kumbe hajui ibada ile imeeta kumtahirisha. Lau kama Mungu hampendi angepostpone ile adhabu akamwekea huko akhira, lakini Mungu hukupa hapa. Mtihani wote wa duniani usiuhesabu kwamba ni mtihani, ila ukiwa katika dini au akili, hiyo ndo mitihani. Lakini maadamu mtihani haujaingia katika dini, haujaingia katika akili, usihesabu ni mtihani. Kwa sababu ule bwana mmoja alimjia mwanachuoni mmoja, akamwambia, bwana, mimi nina dhiki sana, dhiki dhiki, sina raha. Akamuuliza, nitakuuliza masala mawili, umezaliwa nazo hizo dhiki? Akasema ha. Hukuzaliwa nazo na hakika, hukutoka nazo tumboni? Ha. Ukifa utakufa nazo, enda nazo akhira? Ha. Basi yani kutia dhiki kitu hukuja nacho, utaondoka nacho, halas. Usifikirie mimi nina dhiki. Kule kufikiria mimi nina dhiki ni wajua, saa ingine Waswahili walinena msemo mmoja mzuri, raha jipe. Utaambia utajipa vipi? Wewe jiona kwa kwenye raha, wajua ukijiona, ngojea, wewe ni mgonjwa, Sasa ile kujiona wewe si mgonjwa, si mgonjwa, lakini ile kuhisi mimi ni mgonjwa ni ugonjwa. Kwa hiyo kuna watu wakati wa corona hii walikuwa wagonjwa wakaona wameshikwa na corona na hawana chochote, lakini ule uoga wa kuiogopa corona wakaona wao wameshikwa. Na kuna watu walishikwa na corona na hawakutambua, kwa sababu Waswahili hukwambia kulu jahili salama, hana habari. Mimi hutoka na afya yangu kutafuta mambo kazi, nikae niseme kuna corona, kuna corona, zitapata wapi? Tatoka na corona, corona zake na akatoboa. Sasa saa ingine raha ishatujione wewe uko kwenye raha, jihisi wewe mashallah kila kitu unacho, mashallah naishi vizuri, mashallah nini, mashallah. Hiyo ndo raha kujipa mwenyewe. Lakini ukisema utangojea, kuna mtu hata ukampa raha, maadamu kwenye akili yake yeye hana raha, hawezi kuhisi ile ni nini raha. Wewe mwalike mtu mwenye stress, mwambie bose, kesho tuna party. Ah, wewe na una party, watu mambo hapa akili. Sasa kwani ukiwa akili imeshughulika, wewe ulikuwa party kwenda kula ndio huwezi kutafuna? Lakini ashajiharibu kisaikolojia kwamba yeye hawezi kuwa ni mtu wa nini, wa raha. Kwa hiyo saa ingine ni shati we mwenyewe ujijenge mwenyewe kiakili wewe mwenyewe kwamba mimi alhamdulillah ni kadhaa, mimi alhamdulillah ni kadhaa, mimi alhamdulillah ni kadhaa. Wa ila mmoja alimwambia mwenzake, nikimalizia hapa manake tumesema baada ya dakika 10 tutaanza masala. Mmoja alimuuliza mwenzake akamwambia, rafiki yangu, wewe haijakupitikia kwamba mimi na wewe Mungu hatupendi? Ah, kivipi? Sema angalau ndani wetu, mashallah, tukuta uliofanya kazi Dubai, uliofanya kazi Zambia, uliofanya kazi Bombay, uliofanya kazi London, uliofanya kazi Amerika, uliofanya kazi kwa president, uliofanya nani? Mimi na hata kibarua cha kuteremsha mizigo ya sokoni hatuna. Tulikuwa wapi Mungu alipogawanya neema kama hizi? Naona Mungu, mimi kwa mtazamo wangu naona Mungu bwana hatupendi sisi. Ule bwana akamwambia, hivi wewe hujui kama mimi na wewe tulikuwa wapi? Ambaye sijui. Akamwambia twende kakuonesha. Ule bwana akamtukua mpaka hospitali, akapeleka kitengo cha mabodaboda. Kwa hiyo ukitaka kuangalia ajali wewe nenda kitengo, huyu mkono kwa yao, huyu shingo imepinda yao, huyu miguu imevundika. Akamwambia tulikuwa wapi Mungu alipogawanya hizi ajali? Shukuru, shukuru baba, si tulikuwa wapi Mungu alipogawanya hii, angalia huko. Ndo nini? Kama angalia wewe, mbona wewe huko huko ushukuru wewe? Hapa kuna watu wana senti kushinda wewe, wataka tukupe senti ukalale wewe sana. Bashukuru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Huyo muhesabu mwendani wake hana neema, lakini mwendani wake ajua kwamba mimi nina neema. Kwa hiyo raha tujipe sisi wenyewe. Sasa ukijua kaida, na ziko nyingi kaida ya kuishi, huwezi kupata tabu, huwezi kumtukia mwenzako. Mweza nyinyi mkazaliwa ndugu, baba na mama, tena wewe ukawasimamia ndugu zako ukawasomesha, sawa? Lakini mmoja katika ndugu zako akakushinda yeye katika maisha, akasema eh. Sasa ukiwa wewe huyajui maisha, ukaanza kumuonea kiwivu, ukaanza kumuonea chuki, ukaanza kuonea hasad, yakaja yale yaliyotokea kwa Yusuf na ndugu zake. Chuki. Kwa nini awe huyu? La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu, mimi ndo mmemlea bwana, mimi ndo namsomesha bwana, mimi ndo namfanya nini bwana, mimi ndo we haya yote ni wewe, lakini taufiki nani ailiyekao? Khalas. Waswahili kwambia riziki atoa aganyao nani? Mungu. Hata mwisho akatwambia kama waijua nenda kufanya nini? Kwa sababu haiwezekani, haiwezekani huijue. Na ndio Mwenyezi Mungu katika riziki akasema wa fis samai rizqikum, kusudi ili kwamba kama ni ardhini utakwenda mwambie hii title deed yangu, anaenda mbinguni. Unasikia mtu tajiri yoyote mwenye kusikia unaenda kipande kile cha mbingu mchango, hawezi. Yaani kama Mungu kutufunga hapa, kutupiga tatu bila, hamuwezi. Riziki yatoka mbinguni na mbinguni hamwezi kufika. Kwa hiyo ina maana anayeruzukiwa usimchukie, kwa sababu haitoi ardhini, huitoa wapi? Na wewe taka kwa alomba mbingu, na wewe akuteremshie yako, atakuteremshia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Hii dakika zilobakia, kama kuna suala lolote